Mwangi kutokea Kenya, Nairobi, na shiriki katika vuguvugu la Social Justice Movement Nairobi, na pia nafanya kazi na Mathare Social Justice Center kama programs person.
Nafikiri labda uwepo wa maadhimisho kama haya nchini Tanzania, je, una mchango wowote wa
Kweli ina mchango kubwa sana, na ndio maana sisi tumesafiri na wenzangu kukuja kusherehekea pamoja na wanawake wa Vuja Jasho Tanzania, kwa sababu ya kwanza kabisa ni kufanya reflection ya azimio la Beijing ambayo leo hii inahitimisha miaka 30, na hii azimio ilikuwa sana ya wanawake on different aspects ya maisha, wanawake na healthcare, wanawake na environment, na hivi sasa kwanza zaidi ambayo tuna experience climate crisis. I think ni vizuri sana kama wanawake kufanya reflection, kuangalia ni kwa hizi malengo ambazo ilipitishwa kwa azimio ni gani haswa tumefikisha na tumeweza kufaulu na ni gani bado hatujaweza, na tunaweza ungana aje kama wanawake ku make sure tunazipeleka mbele na tunaweza kuhitimisha hizi azimio ambazo zilifikiwa.
Unafikiri hali ilivyo kwa sasa, hali ya mchango wa mwanamke katika maendeleo?
Ni wanawake ambao wanaziendeleza. Hata wanaume wenyewe wanatoka kwa wanawake, so wanawake wana maendelezo nyingi, na sasa hivi na karne ambayo tunaishi tunaona wanawake pia wanachukua roles tofauti na nyingi katika society, na pia wanawake wanaweza kunurture nyumba na wanurture society at large. So wanawake wana mchango nyingi katika society.
Labda una wito gani au una nini cha kuwaambia wanawake kuelekea kilele cha maadhimisho?
Tukiadhimisha International Working Women's Day, ningependa kuwa urge kila mtu akuje pamoja ili tuweze kushikana na wanawake na tuwape solidarity, na pia government mso kwa azimio la Beijing kwamba kila hii nchi ni muhimu kwanza iangalie na iangalie kama nchi sisi kwa hizi malengo tumefikia wapi na tunaweza saidia aje wanawake wa nchi. Na tumeona sana zile socialist countries ambazo zina marais wanawake sana sana kutoka nje wanapeleka jamii zao kwa socialist state. So pia tungependa kuona hiyo, na tunafurahia kuna pia uongozi wa mwanamke Tanzania, na tuna hope kwamba inasaidia wanawake kupeleka lengo moja au nyingine mbele. Na leo kwa hotuba yangu nimesema kwamba pia kama wanawake ni muhimu sana tuangalie wanawake ambao wametupigania sana, our heroes, na pia tukumbuke wanawake ambao wametusaliti, kwa sababu pia kumekuwa na wanawake ambao wametusaliti. Na tukihitimisha leo, tutaki tu kukumbuka wale ambao wametufurahisha sana, tunataka kusema pia tunajua wale wametusaliti na tunawaona, na pia hiyo iko sana kwa wanawake ambao wavuja jasho ambao wako chini.